Mpenzi mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi chako cha Story Cup, kipindi ambacho leo tunazungumzia mada isemayo nini chimbuko la neno mapenzi. Leo nimekutana na wadau tofauti tofauti ambao wanaweza kachangia mada hii na tukajua ni nini kinachozungumziwa katika mada ya leo.
Mapenzi kwa mimi navyoelewa limetokana kwanza na familia, yani mjumuiko wa watu ilianzia hapo. Alafu nafikiri kwenye ile kufanya revolution kwamba itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au ile hitimisho, nikaona kwamba labda watu walifikia kipindi wakasema love ni ile watu wawili, ile kwamba kwa hali na mali, nafikiri ndio ilipoanzia hapo. Lakini ilianza kwanza kwenye familia nafikiri, ile upendo wa familia, alafu baadaye ndo kaja ule upendo ambao watu ambao hawaendani kwamba kwa makabila kwa nini, alafu wanakuja mkutano na kuwa kitu kimoja, ile kutengeneza familia, nafikiri ilipoanzia hapo.
Kabla tujasonga mbele, unaweza kuniambia neno mapenzi lina herufi ngapi?
Mapenzi ina herufi 6.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Neno mapenzi na kwa uelewa wangu, niseme neno mapenzi linatokana na neno upendo. Kwa uelewa wangu jinsi ninavyoelewa. Upendo ni watu yani subiri.
Unajua upendo kuna aina nyingi za wanawake. Kuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume anayejali. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume ambaye atamuona tu anamuumiza afu anaendelea kuwepo. Ina maana kama akiwepo ni ile mazoea kwamba anajua hata nikitoka hapa na kwenda kule nitaumia labda zaidi ya hii, kwa anaamua astick na yule ambaye yuko naye. Lakini kikubwa ni ule upendo ambao unaongelea ni ule unamfanya tofauti, yani inakuwa kwamba mjaingia kwanza kwenye mahusiano, lakini kuna ile unakuwa unamjali alafu anakuwa anajihisi kwamba ina maana tukiwa kwenye mahusiano ina maana ni zaidi ya hii, au hata kama ni hii hii inatosha sana kumfanya mtu mwenye furaha, kwa sababu furaha inaanzia kwamba kuonekana najaliwa, nathaminiwa, na pia naonekana kwamba na mimi ni mtu kwenye hivyo.
Nampenda mwanaume kwa sababu tunashirikiana katika mawazo, tunasaidizana katika shida mbalimbali. Hiyo ni sifa ya pili. Ya tatu sikumbuki.
Haya, je, sasa na wale vijana ambao wanapenda kulelewa na majimama au ambao wanahitaji kuwa wanahongwa na wanawake, je, kwako unawachukuliaje?
Ndio. Au nawachukulia ni kama uvivu wa kutafuta pesa, nategemea wanawake, unajua? Yaani zaidi jinsi walivyolelewa na wazazi wao ndio hivyo hivyo wanavyokuwa.
Umezungumzia neno chimbuko la mapenzi linatokana na watu wawili. Chimbuko limetokana vipi hadi kufikia hadi watu wawili wakapatikana?
Tukienda kibibilia tunasema Adam na Hawa, ile kwamba waliweza kukaa pamoja ndani ya ile miaka yote ambao walitoka kwenye, alafu yani ni ile waliishi pamoja wakazaa, ile upendo walikuwa wanaweka kwamba wasibague ndo kaanzia upendo. Lakini ile kutengeneza kitu kingine tofauti na wale wawili wanaofuata wale ambao ni watoto, ili waweze kuendana, ndo wakaamua kuweka kwamba okay, inatokana na watu wawili tofauti na familia, kwamba familia ina upendo wake na wapenzi wana upendo wao pia.